Madhambi au makosa makubwa sana kwa wafanyikazi waliokuwa wakifanya kazi katika hili shirika la chuma la KUSCO kukosa kulipwa ridhaa zao. Bwana Spika, pia tunaona ya kwamba Wizara ya Leba ama Wizara ya Wafanyikazi iliweza kuchukua hatua na ikaweka yule mtu ambaye anaitwa labor officer aangalie, na hatimaye akaona ya kwamba hawa walikuwa wamefutwa kiholela, na akahakikisha akasema ya kwamba walipwe na hii kampuni. Lakini tunaona ya kwamba hii kampuni walifanya werevu, kampuni ikauzwa, kampuni pengine ikageuzwa hata wale watajiri, na hatimaye kampuni ikafifia. Bwana Spika, tunaona mambo kama haya yanatendeka kila mahali katika nchi, hata pande za huko Kilifi makampuni mengi yanatumia wafanyikazi na baadaye wanafunga, wanawacha wafanyikazi wakiwa hali mbaya katika maisha yao. Ukiona familia kama hiyo, Bwana Spika, utaona ya kwamba kunao pia familia moja iko na mtoto wako familia moja ama hizi familia zote ziko na watoto ambao wako shule. Madhara kama haya ya kuachishwa kazi yanaleta hasara kubwa katika familia. Ndoa huvunjika, nyumba huvunjika, watoto huacha universities, wakawacha skuli. Jambo la kusikitisha ni kwamba wale watoto wa kike huwa katika hali mbaya zaidi, kwa sababu sasa hawana la kufanya na inabidi sasa waanze kufanya ile kazi nyingine ambayo sisi tunawaelimisha ili wasiifanye. Bwana Spika, jambo ambalo nataka kusisitiza pia katika maeneo yale ya EPZ, pia mambo kama haya yanatendeka mara nyingi. Kwa hiyo tunasema hichi ni kitendo cha kinyume, na ile kamati ambayo pia mimi niko ikiongozwa na ndugu yangu seneta wa Nairobi Sakaja, tunasema kwamba kitendo kama hichi ni lazima tukikemee na tufanye uchunguzi kwa kina, na hatimaye tuone ya kwamba hawa wafanyikazi wote 171 majukumu yamepatikana kutoka kwa wale watu wakuwa madirekta katika hii KUSCO, ama wameshikwa na kuambiwa ni lazima walipe pesa hizi. Pesa zilizoko si kidogo. Pesa za watu 171 ni pesa zaidi ya milioni 12, na hizo si pesa kidogo.